Huwa kwa siku yanatoka wastani mabasi 200, na kila basi tuassume kwamba linakuwa na watu 60. Maana yake ni kwamba kuna watu 12,000 wanatoka Ubungo kwenda sehemu mbalimbali nchini, na kwa maana hiyo kuna watu wengine 12,000 wanarudi Dar es Salaam wanakotokea huku mabasi yalikoenda. Kwa hiyo kwa siku tuna watu 24,000 wanaotembea. Ukizidisha kwa mwezi maana yake tuna watu 720,000. Ukifanya kwa mwaka maana yake utakuwa na watu 8,604,000. Na sisi tunasema kwenye household angalau kuna wastani wa watu watano. Kwa hiyo ukichukua watu milioni 8 mara 5 maana yake ni watu 43,200,000. Ni nini ninachotaka kusema? Kama tungeamua kusend message ya nutrition, kwa sababu mimi nikipanda basi nyingine nafunga uso kwa sababu anaweka picha Mkojani Mkojani, sio amefanya kitu gani, si ndio? Hakuna mahali nafika tutasema there is 10 minutes time ambayo tumeweka specific message ya kuhusu chakula, hasa masuala ya lishe, kutoa elimu tu ya lishe, what should be in our plate, ambacho ndicho nilichoona kimezungumzwa hapa. Maana yangu ni kwamba tukiweza kutengeneza mifumo ya taarifa ya kuelimisha jamii namna ya kula chakula kwa mwaka, sisi kama Tanzania tungeweza kufikia watu milioni 43 kupitia mabasi peke yake yanayotoka Ubungo. Acha hayo yanayozunguka mkoa kwa mkoa.
Sio Ubungo, ni Mbezi.
Mbezi, okay. Asante kwa kunisahihisha. Namaanisha yanayotokea pale Mbezi. Sasa what if we go for 2 years na Tanzania tuna watu milioni 60 including na watoto huko ndani. Maana yake tuna uwezo wa kufikia Watanzania wote kwa mwaka wakapata taarifa kuhusu lishe. Hilo la kwanza. Lakini swala la pili ambalo linatakiwa kuangaliwa, kuna vile vyakula vilivyosahaulika, tunasema forgotten food. Bahati mbaya sana vile vyakula ambavyo ndio vyenye lishe huwa ndivyo ambavyo hatuvitumii. Matunda waliokuwa wanakula wazee wetu, matunda pori. Mimi wakati nakuwa naenda porini tunakusanya matunda tunakula. Sasa hivi hatuyaoni ni chakula. One time nilienda kwenye kikao cha wazazi, mzazi mmoja akasimama akasema, jamani, kwa nini tusiongeze fedha watoto wale chips? Nikamwangalia nikashindwa la kusema, nikasema mimi labda anasema tuongeze fedha watoto wanywe na maziwa kule shuleni. Lakini ni kwa sababu tumejenga utamaduni na lifestyle imechange. Status quo ya kwako ili uonekane huko vizuri ni unapokula chips kuku. Na ndio sababu ukienda kukaa mahali huwezi ukaona mtu anaagiza ugali na matembele, ugali na mlenda. Ili aonekane ameagiza kitu kizuri ni chips kuku. Najua zimebaki dakika chache. Sasa nini kifanyike vijana ili waweze kuwa engaged? Moja ni pamoja na hiyo kudigitalize, lakini matumizi ya teknolojia. Tusipotengeneza utaratibu wa kuembrace teknolojia, vijana hawawezi kuingia. Lakini kuenhance innovation kwa maana ya utilization. Sisi pale SUGECO sasa hivi tunazalisha mikate lishe kwa kutumia viazi lishe, ambapo tumeweza angalau kukusanya kuongeza asilimia 30 ya kiazi lishe kwenye asilimia 70 ya ngano. Mkate ule is more nutritious ukilinganisha na ile starch ya moja kwa moja. Na tukifanya hivyo, manake vijana wengi wataingia kwenda kuzalisha viazi. Ukizalisha vile viazi, sisi tunavitumia kama kuprocess. Kama nchi, ukiangalia kwenye data za mwaka 2019, sisi tuliagiza metric ton milioni 1 ya ngano kutoka nje. Tukiweza kuintegrate by 30%, maana yake ni kwamba tuta replace 300,000 metric tons, ambazo hizi ni vijana wanaoweza kwenda kuzalisha, tukatengeneza ajira, tukaimarisha lishe na pengine zikaanza kutumika mashuleni. Tufanye kazi pengine na bakery chache na watu wachache ambao wanazalisha, wana process vyakula, waende kwenye kuzalisha hizi bidhaa lishe au product lishe. Na only way ya kuongeza matumizi ya vyakula tunavyozalisha na kufika sokoni is by increasing utilization. How do we enhance utilization? Ni kwa kuzintegrate kwenye uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa njia hiyo, maana yake ni kwamba tutakuwa tumefikia the mass community kwa kiasi kikubwa, na hivyo kuwafanya watu waende huko, na hii itatusaidia kumove from material based supply kwenda kwenye value added based supply, kwa sababu mara nyingi vijana wengi tunazalisha ni kweli, lakini tuna supply raw material, hatu supply products kwenda sokoni. Sasa tutabadilishaje? Ni kwa kwenda ku adopt hizo innovation, na vijana ndio nguvu au ndio sehemu, is the big role ya kuchange hii na kwenda kwenye hiyo. Asante sana.
Okay. Asante. Jina langu naitwa Jackson Buzingo. Natokea Buzingo. Buzingo, yes. Natokea shirika inaitwa One More Sari. Tupo Kigoma. Jambo la kwanza katika suluhisho ni kuanzishwa kwa Community Regenerative Farms. Nikisema Community Regenerative Farms, Hapa anahimiza swala zima la uanzishwaji wa mashamba ya kijamii, yaani vijana ili waweze kushiriki vizuri na kuweza kupata ajira ya kujiajiri wao wenyewe katika kilimo, ni vizuri wahakikishe wanaanzisha mashamba ya jamii, yaani wao wanatengeneza vikundi katika vijiji, katika miji waliopo, baadaye wafuate taratibu.
Kwa upande wa uzalishaji, uzalishaji uko chini sana kwa kuwa bado Tanzania tunasubiria kilimo cha mvua. Sasa basi mimi ningeomba ushauri wangu kwamba serikali ianze kuangalia namna gani tunavyoweza kubadilisha mfumo wa uzalishaji kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji kwa kuwatafuta wawekezaji ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuuza maji. Maji yauzwe vijijini kwa sababu kilimo kiko vijijini. Na sasa unaona mkulima akishamaliza kuvuna wakati wa mvua imeondoka, anakaa takribani miezi 4 hazalishi. Kwa hiyo hiyo imesababisha matatizo makubwa kuanzia kwenye masoko. Wawekezaji, wanunuzi wanakataa kununua kwa sababu anafika sehemu yale matirio anayoyahitaji hayapo. Kwa hiyo tunaomba Tanzania iepukane kabisa na kilimo cha kusubiri wingu la mvua la Mwenyezi Mungu, wafikirie namna wanavyoweza kutafuta wawekezaji wawekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Asante.
Mimi naitwa, namwangalia nani wewe?
Tuongee na mimi hapa.
Aya, nakuangalia pia. Mimi naitwa Shamim Daudi, nafanya kazi Helvetas Swiss Intercooperation kama afisa miradi. Natokea hapa Dodoma.
Ya, hebu tuambie sasa, labda changamoto gani ambazo mnaziona nyinyi kama taasisi zimekuwa zikiathiri sana masuala haya ya mifumo ya chakula kwa ujumla?
Kwa ujumla, tatizo namba moja ambalo tunaliona la kimkakati ni tafsiri sahihi ya usalama wa chakula katika ngazi ya taifa. Changamoto kubwa ni kwamba tunapozungumzia usalama wa chakula, hata serikali yenyewe inachoangalia cha kwanza ni vyakula vya nafaka. Hilo ndio tatizo la kwanza linapoanzia. Na ukishaanzia kwamba chakula, usalama wa chakula ni nafaka, maanake mfumo mzima wa chakula utakuwa umeshausahau. Utakuwa umesahau mboga mboga, vyote hivyo vitabaki kuwa anasa. Utasahau umuhimu wa maziwa, utasahau umuhimu wa matunda katika chakula cha kila siku kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Na ni muhimu kuelewa changamoto inayopatikana ndani ya nchi kwa kuwepo na utapiamlo. Athari sio utotoni, athari ni katika ngazi ya juu. Hawa binadamu wa Tanzania ndio wanaokuja kuwa mawaziri, wabunge, waraisi na watu mbalimbali wanaofanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za taifa hili. Ni muhimu kuzingatia kuwa na chakula chenye lishe bora kilichokamilika ili kuwa na taifa lililo imara zaidi.
Nini kifanyike?
Kikubwa cha kwanza ni kubadilisha mfumo, kubadilisha fikra zetu na kuelewa kwamba kuanzia sasa tunapotafsiri kwamba chakula, uwepo wa chakula katika taifa hili ni pamoja na kuhakikisha kwamba tuna chakula ambacho ni balanced diet au tunasema chakula kilichokamilika, mlo uliokamilika. Hapo ndo tuseme kwamba taifa hili limekamilika. Na kwa vijana ni muhimu kujua kwamba hii ni fursa kwao, kwamba kwa sasa hivi ni lazima tutengeneze chakula kilichokamilika. Vijana kwa sababu nafaka zinapatikana za kutosha, wanaweza wakawekeza zaidi katika kuhakikisha kunapata matunda salama na mboga mboga salama. Sio mboga mboga tu, bali mboga mboga salama ili kupata mlo uliokamilika.